Leo tumepata mama mwingine mwenye ameathirika juu ya hayo mafuriko manze, hapa ni Njathaini. Tuko tu simama ni watu hatutoki leo. Hatupanduki mpaka watu wasaidike. Leo tuko na mama mwingine ndani, huyu ndiye amekuwa kwa ghorofa huko juu. Cameraman, kama unaona hiyo ghorofa, nionyeshe hiyo ghorofa huko juu. Huyu ndio mama ameonyeshwa kwa hiyo ghorofa, alikuwa chini yake. Ati nyumba yake ndio maji imefika kwa kiuno. Wacha tuone mambo inaikaje. Mama mkaje?
Ah, leo mambo si mzuri vile.
Labda unaitwa nani?
Naitwa Metrin.
Ehe.
Mimi ni mkaaji wa Komongo. Na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kupika nduru, watu wakatoka nje. Vitu yote imeenda, masifuria, unga yote, malazi, sina hata mahali popote. Na mimi ni single mother. Sasa saidia serikali bwana. Saidieni.
Unasema kwamba wewe ni single mother, kila kitu imeenda na maji.
Imeenda, sijui nitakula nini. Unga imeenda, mwiko imeenda, sufuria imeenda, kila kitu.
Jehova.
Na si jokes. Niko serious, saidieni bwana.
Na uko na watoto?
Niko na watoto nasomesha.
Na umewaokoa ama wako bado hapo ndani?
Watoto nimewaokoa.
So umeokoa watoto pekee yao ukaachana na
Nikaacha sufuria ikaenda, nikasema tu at least niokoe watoto.
By the way, this is not a joke. This is not a joke, by the way. This is a pandemic which is flood by a pandemic manze, kama unanisikiza pale, it's not a joke. Si kitu ya kuchekea ama nini manze. Watu wanateseka huku manze. Ukiona mama kama huyo analia na ni single mother analia, unga imeenda, sufuria imeenda, mwiko, kila kitu imeenda. Manze si mchezo. Kuna mwingine anagurumisha pikipiki ndani ya maji na maji inafikia sijui. Si unaona sasa manze, kama unanisikiza pale manze, it's not a joke. So mom, unataka serikali kusaidia aje?
Inisaidie nyumba sina, mavazi imeenda, pakulalia sina, chakula saa hii sina, sijui nitakula aje leo hata, pakulala sina leo nitalala aje.
Mam, pole sana. Wacha tuone, unasema ya kwamba wakusaidia tu chakula ama unataka tu, yani unataka mosi kama Kimani Mugo anasikiza pale. Kuna MC Kimani Mugo anasikiza pale, kuna Mwafrika Kamanda anasikiza pale, kuna Sakaja, kuna Senator Sifuna anasikiza pale. Unataka kuambia nini, wakusaidie nini haswa kama wewe mama sasa umeathirika, kila kitu angalia imeenda na maji, kila kitu imeenda imesombwa. Unataka usaidikaje?
Mi kunisaidia mahali pa kukaa tu ndio at least tu saa hii sina penye nitaanzia. Chakula ni shida na kukaa ni shida.
So unasema So unasema tu pa kusaidia mahali pa kulala tu pa kukaa, uko sawa.
Niko tu nje.
Kumbuka kwamba kama nasema pale mazee, mama ana plead for your help mazee. She is pleading for your help. If you are listening to me, if you are watching me mazee right now, make sure that mother ako hapa analia, mazee analia sana, mazee tumsaidie. Kidogo yenye uko nacho hata bado mahali pa kulala peke yake. Siku ya leo because hatujui leo itakuwa aje. Kama mvua imenyesha maji imefika pale, imefika kwa kiuno. Na leo ikinyesha usiku tutafikia wapi? Si kwa kichwa. So please tuharakishe mazee tuwaondoe. Maana leo hawachalala. Ama leo umelala?
Sijalala tangu saa 6 usiku mpaka saa hii.
Kwani hii maji ilianza sasa usiku?
Saa 6 usiku nikiamsha watu mimi. Ndio nilikuwa wa kwanza.
Wewe ndio uliamsha watu, wengine walikuwa wamelala.
Eh, walikuwa wamelala. Mimi nikaamka nikapika nduru ndio tukasaidiana huko nje.
Pole pole. Hata kuku ati kuja mama, kuja mama ongea kidogo. Unasema kuku? Kuja ongea mama. Kai, ati kuku pia zimeenda. Kai. Kwani kila kitu kimeenda? Nini imeenda?
Sungura.
Sungura zenu?
Eh, zimeenda.
Wewe wewe, huku mambo imekuwa mbaya sana manze. Hii ndio maji imejaa pale. Ndio maana tuna bleed, tunaangalia tu kila mama akiongea hapo manze. Kama tunasema pale, I hope tumeanza nanyi mmeona. Kwa? Hata hiyo shamba imeenda na maji?
Hata miwa imeenda na maji.
Ati miwa? Eh, pole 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 mas. Nguruwe? Wapi hapo?
Pale nyuma pale.
Oh, kwa hiyo kipande ka nyumba pale? Kweli? Ati TV zimeenda? Eh, pole baze. Huku manyumba mingi zimeharibika, zimeathirika nyumba mingi. Kila kitu ya nyumba yote I can't say that kuna kitu imeokolewa manze. Kila kitu imeenda na maji manze. Nyumba ya mama amesema maji imefika kwa kiuno pale, sijui imefika sahi hapa juu kwa kichwa. Nyumba yake mazee iko na maji. Mazee kama uko na huruma pale, kama unanitazama mazee, tuone mama hapa na tuone mama mgongo mwenye amekuwa hapa pia. Nguruwe zake zilienda na kile kitu imeenda. Kuna mama hapa mwingine anasema ya kwamba kuku zake zote zimeenda. It's not a joking matter. It's not a joking matter mazee. Tuonane wakati mwingine.